Wewe mwanamke, mimi sikutaki. Ondoka, mbona kwa kimbishi na kunyang'aniza wewe? Ondoka, mpumbavu wewe. Nakwambiaje wewe mwanamke gani? Eh, wewe ni kuunguza chai wewe mwanamke gani? Sijawahi kumsikia mwanamke ameunguza chai. Sawa? Sikutaki.
Mume wangu naomba unisamee. Kitu gani kikubwa nilichokukosea lakini eh?
Ina maana ufahamu mambo mangapi wewe ukinikosea? Au unifahamu? Wewe mwanamke kuunguza chai wewe? Wewe kuunguza chai?
Kila siku sisi tunagombana, sisi tu unanizalilisha kwa majirani, kila siku unanifukuza. Kosa si kosa, mimi unanifukuza niondoke, sasa mimi niende wapi?
Sikutaki. Alafu ukiwa unaangalia TV muda wote mpaka saa 12. Wewe mwanamke gani? Nakwambia hivi, na jana tu nimekupa shilingi 5,000 kwenda kusuka. Wewe umefanya nini hela? Umefanya umechana chana na maana mimi kuchana sijui. Eh? Kuchana sijui.
Basi naomba unisamee mume wangu.
Mwanamke gani unaunguza hadi chai? Yaani wewe kuunguza chai wewe?
Baba.
Kila siku tunagombana, kila siku makelele,
Jamani.
Yaani sio kila siku tu.
majirani wanatu.
Oya, vipi?
Afadhali mjumbe umekuja.
Nimekuja.
Umeona huyu mwanamke? Kwanza leo mimi simtaki mjumbe.
Umtaki?
Eh, simtaki.
Kakufanyaje? Kakufanyaje?
Yaani huyu mwanamke sio mwanamke japokuwa ana umbile la mwanamke. Huyu mwanamke anaunguza chai huyu, akunguza chai huyu.
Kunguza chai?
Eh.
Ah, sasa yani ndo makelele yote hayo. Kwa hiyo unamwacha huyu kisa.
Yaani huyu mimi namwacha kwa talaka tatu.
Kisa.
Nimempa 5,000 hakuna kusuka. Amechana nywele. Alafu kama kaza viblichi ina maana mimi siwezi.
Sasa unajua, subiri. Unajua hapo kwenye kuchana nywele inawezekana humu ndani kwako una vya kuchana. Ndio maana kamwacha ni nywele. Sasa hapo kakosea wapi? Kwa hiyo wewe huyu mwanamke humtaki.
Simtaki na nimemwacha kwa talaka tatu.
Subiri kwanza. Ngoja.
Nisamehe mume wangu.
Mama subiri, subiri.
Wewe usishike mpuzi nini?
Subiri
Ondoka!
Mimi bado nampenda mume wangu.
subiri. Inuka basi, mimi si ndo serikali nimefika. Wewe inuka. Ai, hakuna shida, wewe inuka, mimi serikali nimefika. Serikali hapo hapo.
Ondoka!
Naomba unisamehe mume wangu.
Subiri basi baba. Kwa baba unamwacha mke kwa talaka ngapi?
Nimemwacha kwa talaka tatu. Sio hapa tu, mpaka mbinguni huko peponi, si motoni na motoni ataenda au sio mimi.
Naomba unisamehe mume wangu. Lakini mjumbe, mimi bado nampenda mume wangu.
Sikiliza nikwambie. Wewe ondoa shaka, mimi ndo serikali nimefika. Kwa hiyo umemwacha huyu mkeo kabisa?
Ndio nimemwacha. Ndio.
Basi sawa. Mimi ni mjumbe kama unavyojua. Mimi nitaondoka naye, haina shida.
Au ondoka naye tu mjumbe.
Basi sawa. Sawa. Mama umeachwa. Lete begi nikusaidie.
Mume wangu, lakini mimi bado nakupenda.
Ah, wewe achana naye, kashakukana hapa, kakukana, kakuacha mara tatu. Talaka tatu. Baba mimi naondoka naye basi, haina shida.
Aondoke tu.
Ndo naondoka naye mimi, haina shida.
Mwanamke gani? Kucha ndefu kama jini. Sema mjumbe mwenyewe mke hana.
Nini tena?
Sikiliza mjumbe. Nakujua vizuri.
Ndio.
Kwanza mke hauna. Alafu vile vile mimi mke wangu nampenda. Alafu mimi nilitegemea kwamba utanisuluhisha mimi na mke wangu.
Baba.
Kesi ishe. Lakini wewe yani unaondoka na mke wangu, yani wewe unamshawishi kabisa mke wangu aondoke.
Sasa wewe subiri kwanza.
Alafu isitoshe begi umembebea wewe.
Hebu subiri, usimalize energy yako bure. Wewe si umemwacha pale?
Nilimwacha lakini ni hasira.
Talaka ngapi ulisema?
Sifuri.
Ah, sawa, usiku mwema. Twende mama. Wewe vipi sasa?
Mke wako bado nakupenda.
Mbona unatugasi? Wewe bwana, kumpenda vipi wakati ushamwacha? Wewe si umemwacha talaka tatu pale?
Mke wako kwani huyu?
Sasa mkeo sasa umemwacha, sio mkeo sasa hivi.
Sasa mbona mnganganya kama hivyo? Alafu wewe mke hauna.
Mjumbe, mimi bado nampenda mume wangu.
Nini? Ah, wewe baba.
Mke wangu ondoka.
Wewe baba subiri. Wewe baba wewe.
Toka!
Wewe baba naenda kukushtaki. Wewe.
Hakuna kama mapenzi, mpuzi, ondoka mshenzi wewe. Kila siku unakuwa unapiga unaenda chooni na sabuni. Unaenda na chooni na sabuni na picha ya mwanamke, mpuzi wewe. Yaani wewe bado tusuluhishe unachukua mke wangu afu begi unalibeba wewe.
Sasa kwa taarifa yako naenda kushtaki.
Mpuzi unataka kuondoka unataka mke wangu. Ondoka mpuzi.
Sasa kwa hiyo wewe ndo umeamua kurudiana na mkeo wakati umemwacha kwa talaka. Ngoja nikakushtaki. Ngoja nikakushtaki.